Alafu mnenaji mkuu anakuja. Nataka nimshukuru sana Mchungaji Peter Msigwa ambaye amekuwa baraka kubwa kwa chama chetu. Msigwa amezungumza mfumo wa hovyo wa utawala wa nchi hii kwa lugha rahisi sana. Leo tulipokuwa tumekaa hapa, mimi nilienda hapo ofisi nyuma hapo, ofisi ya mtendaji kwenda kujisaidia. Wakafunga ofisi. Mimi niko pale. Sasa na mimi ni mjanja, nimesoma vizuri, nimekuwa mbunge, nimekuwa diwani, nimekuwa mwenyekiti wa vijana, na waona tunavyojizungusha. Wanapeana ishara kama vile mtu amemuona mtu mwenye ukoma, mwenye leprosy. Baadaye nikamwambia mtendaji, kwa nini mnafunga ofisi mimi nisijisaidie? Hii ni ofisi ya public, ni ofisi ya umma. Mimi nimelipa, ni mlipa kodi wa nchi hii. Inawezekana hata mshahara unaoenda kulipwa mwisho wa mwezi, mimi ni mlipaji wa huo mshahara. Wewe unanifungia ofisi. Oh, mheshimiwa, hakuna maji, si wamefuata maji. Ameongea tu ujinga hapo. Baadaye nikamwambia mimi nitaingia humu hata kwa mabavu, utaita polisi hapa. Wamefungua ofisi. Mimi nikataka kuprove kama hamna maji. Nikafungua maji yanatoka kwenye bomba. Sasa nisikilizeni vizuri. Mheshimiwa Lissu, hicho ni kiwango cha chuki ya hali ya juu sana ambacho kinazalishwa na viongozi wetu ambao wanawaaminisha hawa watendaji wa serikali kwamba sisi ni adui, sisi hatustahili, kwa sababu tu mimi nimevaa nguo ya Chadema sistahili, sifai. Sasa hebu jiulize, kwa mwananchi wa kawaida wa Chadema asiyeweza kujisimamia, akienda hapo akanyimwa huduma, atasema ah, bora tu nijiunge na CCM ili mimi niwe safe, mambo yangu yaende, au barua ya kumwandikisha mtoto wangu iende, au sio kwa mapenzi yake, lakini anatishwa. Kumbe analazimishwa aendelee kukaa sehemu inayomkandamiza. Demokrasia inaumizwa na watu wa chini kama hao. Alafu mimi nimefika tu hapa jukwaani, naletewa kimemo kinaandikwa tusemee kuhusu kikokotoo, tusemee kuhusu sijui bima ya afya. Miongoni mwa watu wanaotaka niwasemee ni huyu mjinga anayezuia mimi nisiingie chooni kujisaidia. Sasa tuna nchi ya kijinga kweli. Tuna nchi ambayo unajiuliza miaka 63 ya uhuru, dunia imeendelea sana. Leo unaona mtu anapiga simu, mimi naweza kuongea na mdogo wangu yuko India anaumwa, naongea naye hivi namuona kwenye simu. Dunia imefika huko. Watu wengine wanafikiria kwenda mwezini huko, kwamba dunia hii ikitokea Urusi imepiga bomu la nuclear, wabebe watu wao wawapeleke huko. Sisi tuna viongozi wa serikali wananyima Watanzania wenzao kujisaidia choo. Sasa hebu fikiria, huyo mtendaji wa kata au mtendaji wa mtaa ni mtu ambaye anakwenda kupanga mipango ya maendeleo yako. Kwa mjinga kama huyo atapanga nini wewe usonge mbele? Matokeo yake mtaendelea kuwa maskini, mtaendelea kuwa watumwa. Ukiona mtu mwenye gari utasema huyu Mungu amembariki, watakwambia hao ni Mungu amewabariki. Kwamba wewe una laana sasa kutoka kwa Mungu, ndio maana huna nyumba nzuri, ndio maana huna gari nzuri, ndio maana huishi pazuri, kwamba wewe umelaniwa, kwamba Mungu huyu huyu tunayemjua akubague wewe, amfanye Heche aishi vizuri, wewe akubague. Naamini hivyo. Hawa wajinga ndio wanasababisha maisha yanakuwa mabaya hivi. Si kama mnaelewa tunachokisema? Lazima tubadilike. Hatuwezi kutegemea mfumo uliooza namna hii. Huyu anaye display ndivyo hivyo, kiongozi wa wilaya wa CCM ata display, Ndivyo hivyo ukienda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa sababu wewe ni Chadema, atakuona wewe sio mtu wa maana, kwamba leo mimi huyu Joseph Nzara Liata, si ndio katibu mwenezi wa CCM wa mkoa? Mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana. Joseph Nzara Liata alikuwa mwenyekiti wa vijana mkoa huu. Safari ya kwanza Liata na safiri nje ya nchi, Botswana na Afrika Kusini, nimempeleka mimi, nimemtafutia passport, amepanda ndege kwa mara ya kwanza, mimi nimempeleka. Kwamba leo kwa sababu Liata yule amekuwa CCM eti ni wa maana kuliko mimi ambaye nimemfundisha kila kitu mpaka kusafiri. Sina ugomvi na Liata, ni mfano na waonesha jinsi tulivyo na watu wajinga. Mwenyekiti juzi afisa wa TISI amemfuata katibu wangu wa wilaya, anamwambia bana, mimi naomba tuwe tunashirikiana. Mtu wa TISI ni mtu wa usalama wa taifa, tuwe tunashirikiana, unanipa taarifa za Chadema mnachopanga, mimi nitakuwa nakupa hela, mkikaa kikao rekodi uniletee. Katibu wangu akamwambia bana, sikiliza, sisi hapa hatupangi kikao cha kuua watu wala kupindua nchi. Mipango yote tunayopanga hapa ni namna ya kushinda jimbo, kushinda vijiji, kushinda vitongoji. Sisi tunaishi boda Kenya na Tanzania, tuna mbuga za wanyama, tuna dhahabu pale North Mara Barrick mnayoisikia. Katibu akamwambia sisi hapa kwenye mpaka kuna bidhaa zinauzwa kule Kenya kwa bei rahisi. Simenti kule Kenya ni shilingi 12,000 kwa mfuko mmoja. Hapa kwetu simenti ya Twiga ni 25,000. Mimi nilitegemea wewe mtu wa usalama wa taifa ufikirie ni jinsi gani tunaweza kumaximize uchumi kutoka upande wa Kenya ukawanufaisha vijana wetu huku wakawa matajiri. Wewe unakaa unafikiria namna ya kupata taarifa za Chadema. Akamuuliza mtu wa usalama wa taifa wa Kenya kule, ndicho anachofanya counterpart wako kule, anaenda kunusanusa matako ya ODM, eti tunaomba tujue ODM wanapanga nini. Anafikiria namna gani watumie fursa ya kuleta Wakenya huku waajiriwe, wapate nafasi, wapate namna ya kuchukua madini yetu. No wonder nchi hii ni nchi pekee inayozalisha Tanzanite duniani. Mwaka jana soko la Tanzanite, India imeuza Tanzanite duniani ya dola bilioni 6. Dola bilioni 6 ni trilioni 12. Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake, lakini nchi inayotoa Tanzanite nyingi duniani ni India. Watoto wenu wanafundishwa panzi ana miguu mingapi. Wahindi wanafundisha watoto wao namna ya kukata Tanzanite wawe matajiri. Nyie mnasoma panzi ana miguu mingapi, kwa uongozi wa kijinga wa namna hii, kwa kuwa na watu watisi wajinga wanaofikiri kuwa idara ya usalama wa taifa ni kuilinda CCM badala ya kulinda nchi yetu. Tumekuja hapa kuzungumza na nyie. Mimi leo nimesikitika sana. Tunahitaji kubadilika. Na ndugu zangu nyie, huyu Lissu ametembea, huyu mtu tuliyomuona siku alivyoumizwa ametembea kuanzia kule mpaka hapa. Eti vijana nyie mnaokaa vijiweni mnazungumza Simba na Yanga mpaka jioni, hamwezi kuungana na huyu kutembea kuonesha kwamba hamridhishwi na hali hiyo iliyo. Sasa nikiwauliza, je, mko satisfied na maisha ya nchi yetu yanavyokwenda? Mnaridhishwa na namna maisha yenu yalivyo? Mnaridhishwa na uchumi wenu? Nikisema hapa kwamba leo tunataka kwenda mbinguni na Yesu anakuja hapa au Mungu au nani, twende mbinguni kwa wale Waislamu namna ya kwenda peponi, lakini ili uende lazima utoe 100,000 uende. Wangapi hapa mtaenda mbinguni?
Wangapi mnaenda mbinguni? Robo tatu hapo mtaenda kwenye moto. Uongo kweli? Kwa sababu ya shilingi 100,000 kwenye nchi yenye mlima mkubwa kuliko wote Afrika, wa pili duniani, ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, mbuga kubwa kuliko zote duniani za wanyama, nchi yenye Tanzanite, yenye makaa ya mawe, yenye almasi, yenye gesi futi za ujazo trilioni 54.5, nchi yenye kila kitu, nchi ya asali na maziwa, ambayo leo ilitakiwa sisi ndio tuwe tunatoa misaada kwenye dunia nyingine huko kwa sababu ya jinsi Mungu alivyotupendelea. Lakini 100,000 ni shida. Kipato cha mtu wa Singapore wa kawaida ni dola 67,000 kwa mwaka. Dola 67,000 kwa mwaka ni milioni 100 karibia na 80 huko. Kipato cha mfanyakazi tu huyu askari, unganisha mishahara yake mwaka mzima, yule afande milioni 8 itakuwa kizungumkuti kwa mwaka. Muuza karanga Singapore milioni 160. You people, are you satisfied? Mnaridhishwa na hiyo hali? Namna ya kupeleka message kwamba hatukubaliani na namna ambavyo CCM wanaongoza nchi yetu, moja wapo ni kujitokeza kwenye maandamano kama haya. Nchi hii ndugu zangu ni nchi ambayo ni ya ajabu sana. Leo nilikuwa nasoma kitabu hiki hapa cha Mkapa. Hiki hapa kinaitwa Maisha Yangu Kusudi Langu. Mkapa anasema hivi, alipokuwa Ikulu, pesa za EPA, pesa za akaunti ya malipo ya nje zilichukuliwa dola milioni 100 ambazo ni kama bilioni 133 wakati ule. Ukizipiga kwa sasa ni bilioni 285. Bilioni 285 zikatolewa zikaenda kufanya kampeni ya CCM. Anakiri ziliibiwa. Mkapa ambaye aliuza benki ya NBC iliyokuwa na matawi nchi nzima, iliyokuwa kila wilaya, benki ya Watanzania, National Bank of Commerce, akaiuza kwa makaburu kwa bei ya bure, akauza na wafanyakazi, akauza na vitu vyote vilivyokuwepo na aseti zake. Baadaye Mkapa huyu huyu akakopeshwa eti mkopo, anakiri kwenye kitabu chake hiki, na benki ya NBC hiyo hiyo dola 500,000 ambazo kwa sasa ni bilioni 1.4, akaenda kununua nyumba iliyokuwa miongoni mwa nyumba za benki ya NBC zilizojengwa kwa ajili ya wafanyakazi, Sea View pale Dar es Salaam. Sea View ni zile nyumba zinazoangalia bahari, ziko katikati ya mji. Eti akainunua kwa hizo hela akaikarabati ili aikodishe yeye. Alafu anakiri kwamba eti hiyo haikuwa rushwa. Sasa maana yake nini ninachozungumza? Maana yake ni kwamba tumekuwa na marais wezi, lakini katiba yetu na sheria zetu zinasema kwamba rais yoyote akiingia madarakani, hata akiamuru watu wote wa Iringa muuawe, hata akipora utajiri wa nchi yetu yote akagawa, hawezi kushtakika. Akitoka madarakani, katiba inasema wewe bana, chochote utakachofanya utakaa salama salimini, hutaguswa. Huyu anakiri kwenye kitabu chake kwamba aliiba. Sasa huyu kama anakiri, unategemea anayemfuata afanye nini? Kwa sababu kuna ulinzi, kuna ulinzi outright kwamba hutaguswa. Anayemfuata afanye nini? Na aliyemfuata afanye nini? Na anayemfuatia afanye nini? Ndio maana leo tunaandamana hapa kwamba hii ni nchi ambayo Mungu ameipa kitu kinaitwa bandari. Bandari ni mlango wa fedha. Sisi ni nchi ambayo tunazungukwa na nchi sita landlocked, nchi ambazo hazina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Kongo, tunazunguka na Rwanda, tunazungukwa na Burundi, tunazungukwa na Uganda, Zambia, Malawi.
Zote hizo mnajua sisi hatutengenezi spika, hatutengenezi magari, hatutengenezi pikipiki. In fact Tanzania hata njiti za kutolea nyama kwenye meno zimeandikwa made in where? Made in China, sio? Hatuwezi kutengeneza hata njiti za kutolea nyama kwenye nini? Hizi kamera wanazotumia waandishi hapa, simu ulionayo zote zimetoka wapi? Nje ya nchi, iwe China, iwe Uingereza, iwe wapi. Ili utumie simu, ili upande gari, ili uendeshe, uvae hata mitumba hiyo tunayovaa. Mitumba ni nguo ambazo watu wenye hela nyingi wamesharidhika, wanavaa mwezi labda wiki, au wanaivaa mara moja, kwa sababu ana nguo nyingi anakusanya, anaenda kudampu, zinaletwa kwetu, tunanunua eti mpya. Hadi nguo za ndani tunavaa mitumba. Nasema uongo? Ili uvae hata mtumba lazima usafiri kwa bahari, kwa sababu huwezi kupakia unapakiaje katapila kwenye ndege yale yanayotengeneza barabara? Inawezekana? Unapakiaje dampa tani 133 unaipakiaje kwenye ndege? Hayo yote yanakuja kwa magari, kwa meli kubwa zinazobeba mizigo. Sisi Mungu akasema hao Watanzania ninavyowapenda, akatuwekea mpaka mlango wa bahari Dar es Salaam, Mtwara, Tanga. Nyingine akazinyima na Lindi, nyingine Kongo akaiweka humo katikati, haina mlango wa bahari. Kwa hiyo ili lori liende kutengeneza barabara Rwanda, ili Rwanda wanunue lori na kutengeneza barabara yao, ili Kongo watengeneze barabara yao, ili watumie spika, ili wavae nguo, ili waendeshe gari. Wakinunua kutoka Marekani, wakinunua kutoka China, wakinunua, itapita kwenye maji yetu, maji ya bure. Mungu hatununui yale maji, yapo tu. Uongo kweli? Sisi tunaingiza nini? Sisi tunaingiza nini? Kupitisha tu hapo. Ikikanyaga tu bandarini pale, sisi mpungo unafanya nini? Unaingia. Mkongo auwe mtu kule, aibe, afanye nini? Akichimba dhahabu anataka kusafirisha, lazima ipite kwenye barabara yetu. Na hilo katapila likishuka Dar es Salaam ili liendeshwe kwenda kule, heri inaanza nyingine. Kuacha ili iliyoingia kwenye serikali, wataweka mafuta pale, si ndio? Ili lori libebe, si ndio? Kwa hiyo heri imetoka Kongo imeingia kwenye mtu mwenye kituo cha mafuta, si ndio? Yule mwenye kituo cha mafuta ataajiri kijana. Heri imetoka Kongo imekuja kwenye mtu mwenye kituo cha mafuta, amemlipa kijana. Yule kijana atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Yule mama atamwagiza bodaboda alete mboga nyingine. Fedha inafanya nini? Fedha inafanya nini? Ndivyo nchi zinavyo accumulate utajiri kutoka kwenye nchi nyingine. Sisi tumepewa hiyo. Rwanda wanatutegemea, Zambia wanatutegemea, Burundi wanatutegemea, Uganda wanatutegemea. Hiyo bandari, huo mlango wa fedha, sisi tuko milioni 63, milioni 65. Mwaka 60 tunapata uhuru. Hawa Waarabu wa Dubai walikuwa watu 70,000. Iringa mko watu wangapi? Mko 500,000. Yaani nyie ni wengi kuliko walivyokuwa mwaka 60 tunapata uhuru. Walikuwa wanaishi nomadic life, wanatembea wanaokota tende jangwani. Mwaka 61 wamevumbua pipa lao la mafuta la kwanza mwaka 59. Leo wako milioni 3 peke yake. Kwamba sisi watu milioni 65 hatuna utaalamu wala ujuzi wa kusimama pale tujenge gati. Gati ni kama stendi, kwamba meli njoo mpaki hapa, mizigo iingie. Imeingia mingapi? 10, 10. Gharama ya kutulipa ni milioni 3, weka akaunti ile pale. Kwamba hiyo hatuwezi. Tumewapa nini? Waarabu mpaka kiama wanavyosema Waislamu. Na sisi Wakristo tunasema mpaka Yesu atakafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu yale yale ya Mkapa anayosema aliuza benki NBC, alifanya nini na hagusiki. Na huyu mama atamaliza, atatoka na yeye hafanya nini? Hagusiki. Kwa sababu tumekubali kuwa wajinga. Kwenye wimbo wa Bob Marley wa Rat Race anasema in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji wajinga wana kiu. Katikati ya utajiri wajinga tumekuwa maskini. Tunaongozwa hovyo, na sisi tumekubali kuongozwa hovyo.
Tumetengeneza machawa. Machawa ni watu wanaotafuta makombo. Ngoja nijipendekeze nione kama atanibakizie vya chini ya meza. Kwa sababu ya umaskini, watoto wetu wanaishi vibaya, tunafundishwa elimu ya kijinga, tunaongozwa na watu wasiokuwa na uwezo. Miaka 63 baada ya uhuru, tumekuja kwenu kuwaletea ujumbe, alafu watu wanashindwa kuja kusikiliza huo ujumbe, wanategemea Mungu atarudi aje. Nuhu alivyokuwa anahubiri walikuwa wanasema huyu hapa kichaa, huyu hapa, si ndio? Ndivyo tunavyofanya leo. Chadema ikishambuliwa ni wewe umeshambuliwa. Mpiganaji mmoja kama Msigwa akishambuliwa akakata tamaa, itachukua miaka mingapi nyie hapa Iringa kutengeneza mtu mwingine awe mstari wa mbele kuwaongoza, awe tayari kufungwa na kuumizwa? Huyu ni mtu ambaye alipelekewa magari kati ya siku ambayo mimi nilimheshimu Msigwa, na tulikuwa na watu wengine hata hawa wanawake 19 ambao walikuwa wanamsema vibaya Msigwa. Ilipofika wakati wa majaribu, kwa sababu watu wanachukulia mambo kiurahisi, Msigwa anaweza kuwa na makosa yake, lakini wakati wa majaribu sasa, umewahi kuhongwa wewe mzee? Upewe bilioni 1 hivi, upewe, alafu rudi nyumbani kwako uone unavyoishi, uifikirie ile bilioni 1, mawazo yanakwambia nenda huku, moyo unakwambia nenda huku. Unajua binadamu ana moyo na akili, una balance moyo na akili. Moyo unakwambia chukua hii hela, jenga nyumba kama ya Hans Poppe hapa, ishi vizuri, nunua magari, utakuwa mbunge. Akili inakwambia nina watu nyuma yangu, nahitaji kuwapigania. Pigiani makofi Msigwa huyu. Akakataa. Akakataa, akili ikatuliza moyo. Sisi tuliojaribiwa kuhongwa tunajua unavyopambana na moyo wako, unavyopambana na familia yako. Mama yako anakuambia nenda, wewe unasema mimi siendi kwa sababu ya watu wangu. Alafu hao watu wanapokukatisha tamaa unajisikiaje? Unajisikiaje? Ndugu zangu wa Tanzania, nchi hii ni yetu. Hebu fikiria hivi, dunia hii kuna nchi kubwa za viwanda zinazalisha hewa chafu huko duniani. Nchi zinazochimba mafuta, drilling ya mafuta inatoa moshi mkubwa, unaenda kuchafua ozone layer huko. Nchi kama za Dubai, nchi za Waarabu zinazalisha hewa nyingi, nchi zinazotumia makaa ya mawe, nchi zinazozalisha hewa chafu ya ukaa inakwenda huko juu. Nimesoma sehemu gazeti la Guardian la Uingereza limeandika The New Scramble for Africa. The New Scramble for Africa. Wazungu walikaa mwaka 1884 kule Berlin, wakafanya kitu kinaitwa Scramble for and the Partition of Africa, wakagawa Afrika. Mzungu anasema mimi Tanzania ni ya kwangu, mimi si Kenya ni ya kwangu, na wakaweka sheria, wakaweka kuna kitu walisema kinaitwa notification, kwamba wewe ukiwa umechukua koloni la Tanzania unahitaji tu kumnotify mwenzako kwamba pale usikanyage, sphere of influence ni ya kwangu. Sasa leo Waarabu wamerudi, wana scramble miaka zaidi ya 200 baadaye wanakuja tena kuchukua Afrika kama wazungu walivyoichukua. Leo kuna kitu kinaitwa carbon blue. Dunia, nchi zinazozalisha hewa ya ukaa huko zinapigwa fine, zinazuiliwa kuzalisha hewa kubwa. Sasa wamekuja Afrika, wanakuja kusema ehe, kama points unazotakiwa kuzalisha za uchafu ni 15, usivuke utapigwa faini. Wakaja Tanzania ambayo nchi yenye misitu, nchi kama UAE, falme za Uarabu zile zimejikusanya zikasema twende, wamekuja wamenunua misitu ya Tanzania hekta milioni 8, kwamba ziko Tanzania lakini ni za kwao. Kama mimi nichukue pafu lako niweke kwangu mimi niwe napumulia, alafu mimi nafanya kazi yoyote nalichafua ninavyotaka, alafu mimi na nisilipwe fine. Kwa hiyo Waarabu wamechukua misitu ya Tanzania, wameirejista kwa wale watu kwamba ni ya kwao, Kwa hiyo wakizalisha hewa ya ukaa, zile fedha ambazo zingepigwa faini zilete kwetu, wao wanasema sisi bado hatujafikisha zile pointi, bado tuna hewa safi tunayozalisha kutoka kwenye misitu yetu ya Tanzania hii hapa, kwa hiyo hatujafikia kwenye ile level. Kwamba nyie hamwezi kuzaa mtoto akakusanya hata fedha za carbon blue, carbon inayozalishwa kutoka kwenye nani. Hao ni viongozi wetu, hao ni viongozi tuliowapa madaraka duniani hapa Tanzania. Hao ndio viongozi wako mbele yetu, wanataka tuwaheshimu. Tukisema hao watu hawana uwezo, wanatuletea polisi. Hapa tumedanganya nini sasa? Kuna mtu mwenye uwezo anaweza kufanya maamuzi ya kijinga kama haya? Tukisema tunapaswa kubadilisha hao watu jana, sio leo, tunakuwa tumekosea. Tunahitaji mtuunge mkono, tunaomba mtuunge mkono, tunaomba tuwe sehemu ya mbele katika kubadilisha nchi hii. Tunajua ameshambuliwa kama binadamu, kama binadamu ukishambuliwa lazima retreat. Afrika Kusini baada ya kina Mandela kushambuliwa, baada ya Rivonia Trial wao kufungwa kina Mandela, iliwachukua miaka 12 mpaka kuja kufanya mapambano mengine yaliyokuja Soweto mwaka 76. Sisi tumeshambuliwa sana, Magufuli ametumiza sana. Tuna madiwani wengi tulikuwa nao hapa wakakimbia. Uongo kweli? Kuna wenye vitu wengi wa mitaa walikimbia, na ndio maana tuliosimama imara. Nikiona mtu anapuuza tu mchango wa mtu aliyesimama imara, wakati mtu mwingine hata hajawahi kujaribiwa, hajawahi hata kujaribiwa hata kwa laki tu. Kuna vijana wanapewa shilingi 10,000 wako tayari kuiua Chadema bila kuangalia malengo makubwa ya Chadema. Tumeshambuliwa sana, lakini nawaombeni tukafanye kazi kama mchwa, tukajenge upya taasisi yetu. Haiwezekani sisi, Mheshimiwa Lissu, hapa Iringa unatengenezaje ajira kama wewe unaagiza furniture kutoka China? Hawa vijana wanapataje ajira? Tunaongozwa na watu wasioweza kufikiria, ambao hawawezi kuwatengenezea nyie uchumi. Tulitegemea viwanda vikubwa kabisa vya kutengeneza furniture, kwa sababu hapa ndio mbao zinatengenezwa, viwe hapa kwenu Iringa. Hapa vijana wote mngekuwa mnafanya kazi kiwandani, hakuna mtu angekuwa anakunywa uranzi mtaani. Unaamka unajua na kwenda kiwandani kufanya kazi. Lakini leo ukienda kwenye maduka yamejaa vitanda kutoka China, viti kutoka China, hadi vistuli, hadi stiki zinatoka China. Unatengenezaje ajira kama unaagiza mpaka ngano kutoka Russia, unaagiza ngano kutoka Ukraine? Watu wa hapo nani, watu wanaolima ngano hapa wapi hapa Makete, wanatengenezaje uchumi wao? Unachukua trilioni 1 unazitoa nje ya nchi kwenda kununua ngano, wakati una watu wako ambao ungewaempower leo wangejenga majumba, fundi angepata kazi, kibarua angepata kazi, ungenunua simenti, nchi ingeendelea. Tuna viongozi wasioweza kufikiri, tunahitaji kuwabadilisha. Tunahitaji mtuunge mkono, tunahitaji tuwe pamoja kwenye mapambano haya ili tubadilishe nchi hii iwe sehemu salama ya kuishi. Kila mtu anaweza kuwa tajiri. Kinachohitajika ni watu wenye akili mbele yetu ili watupeleke kwenye nchi ya Kanaani. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba sasa, siwezi kumleta Tundu Lissu wale watu wakiwa pale. Sasa jua limeshapoa, lazima mshuke. Mmemkatalia Msigwa, mimi mtashuka tu, mimi ni Mkuria. Wote pale shukeni chini huko. DJ, twende kazi ili nimlete Tundu. Haya, shukeni, shukeni, shukeni nimlete Tundu sasa.